Husda zimetawala, chuki zimetawala, na ndiyo maana hatupati faida ya kuendelea kwenye maisha yetu kwa sababu ya roho mbaya tulizonazo katika mioyo yetu. Na sisi katika takwimu baina yetu sisi na wasiokuwa Waislamu, sisi Waislamu ndo tunaongoza kwa unafiki na magomvi. Leo Muislamu na Muislamu hawaongei. Leo Muislamu na Muislamu hawasalimiani, hawasaidiani, hawakai pamoja. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwakusanya Muhajirina na Ansar walipotoka katika mji wa Maka anaelekea Madina. Mtume anatua katika mji wa Madina, anakuja anakutana na watu wa Madina. Mtume akawaambia watu wa Madina, akawaambia na watu wa Maka, akasema ya ayuhal muhajiruna wal ansar, enyi watu wa Muhajirina na Ansar, kila mmoja amchague rafiki yake na ndugu yake kwa ajili ya kudumisha upendo katika dini. Sisi tunasema tunamfuata Mtume, lakini ndo tumetawala unafiki na husda. Mtume Muhammad anasema la tadkhulul janna, hamtaingia peponi hatta tu'minun, mpaka muwe na imani, wala tu'minuna hatta taabu, na imani zenu haziwezi kutimia sharti nyinyi kwa nyinyi mpendane. Umefunga kaka yangu, lakini una roho mbaya, hujafunga kitu. Unafunga lakini kazi yako unafiki, kugombanisha watu. Mtume anasema hautaingia peponi mpaka uwe na imani, na hauwezi kuwa na imani sharti umpende Muislamu mwenzio. Mtume aliishi mpaka na wenda wazimu, lakini hakuwabagua watu. Leo unalikuta jitu linatembea barabarani, ana bonge la... Ndio maana mimi wakati mwingine sipendi kutembea na tasbihi. Nikitaka tasbihi nachukua hizi simu za kisasa, kila kitu kipo vizuri tu, afadhali. Watu wamekaa, unamkuta mtu anatembea barabarani kakamata tasbihi yake kubwa, hana habari na mtu, ana bonge la sigida kama chapati ya kulia iftari, lakini akitembea barabarani yuko bize na kuvuta uradi. Rabbuna Allahu dhul jalali, hasbuna Allahu dhul kamali. Anatembea huku anamsabihi nani? Lakini huyo huyo shekhe wangu mchana anakuwa amevaa kanzu, usiku anabadilika, havua kanzu, anavua nguo zote, anavaa kaniki, anabadilika nyau kwenda kuharibu nyumba za watu. Chuki na roho mbaya ndo zimetutawala. Wallahi wa billahi, Mtume anasema ukiwa na roho mbaya hata riziki yako inakuwa shida, huwezi kupata maendeleo. Roho mbaya haifai. Tazama, Allah anapigia mfano katika Qur'an, rejea katika kile kisa cha Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam. Mzee Yakubu katika watoto zake aliyokuwa nao, miongoni mwa watoto zake alikuwepo Nabii Yusufu. Miongoni katika watoto alikuwa akiwapenda sana Yusufu. Alilala. Qur'ani pale inasema idh qala Yusuf li abi ya abad inni ra'aytu ahad ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum lisajidin. Yusufu alikwenda kumfuata baba yake, alimwambia ewe baba yangu, hakika yangu nimelala nikaota nyota na mwezi vinanisujudia. Yusufu alipomwambia hivyo baba yake, baba yake akamwambia ya bunayya, ewe mwanangu, usije ukaihadithia ndoto hiyo kwa ndugu zako. Inna shaitan lilinsanu aduwwun mubin, hakika shaitani kwetu sisi binadamu ni adui aliye waziwazi. Yani wewe ukiwa na roho mbaya, babu yako ni shaitani. Yusufu alifanyiwa husuda na ndugu zake, alifanyiwa chuki, ni kiswa kirefu. Lakini wewe leo unaishi na roho mbaya. Ndugu yako ana shida, unamwambia ndugu yangu, mimi uwezo wa kusaidia sina, mimi mwenyewe hali yangu mbaya kweli kweli. Alafu akikuaga akikupa mgongo, huku nyuma unasema nyoo, nani alikutuma uje kuishi mjini? Mji wowote, nyumba yoyote ikitawaliwa na chuki na roho mbaya, hauwezi kupata maendeleo. Tupendane kwa ajili ya nani? Anamalizia Mtume anasema iyakumul hasadi, jiepusheni na roho mbaya. Fa innal hasadi, hakika ya roho mbaya, yaakulu alhasanati kama taakulu nali alkhatabi. Mtu yoyote mwenye roho mbaya mema yake yanalika kama moto unavyokula kuni. Ukijijua una roho mbaya, yule